Kielezea miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, kidogo tumepiga hatua, hasa kundi letu lenye watu wa mahitaji maalum. Tunapenda kuishukuru serikali kwa kukisikia kilio chetu. Tumekuwa wadau wa siku nyingi, tumehangaika muda mrefu katika kutetea haki za watu wenye ulemavu, kama vile akina mama walivyopigania haki zao za kujikomboa mpaka leo hii. Akina mama wana nafasi kubwa na taifa letu sasa hivi linaongozwa na kamanda mwanamke Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru kwa kipindi kama hiki serikali imeangalia kwa jicho la mbali sana kwa kuacha mfumo wa kuwashirikisha watu wenye ulemavu tu, kwamba ili mradi ni mlemavu lakini hana taaluma yoyote. Lakini kwa wale ambao wana taaluma zao na wamekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii, imekubali kuwasaidia na kuwasapoti katika hali ya kuendesha maisha yao wenyewe ya kujitegemea bila kuwa na ile kasumba ya omba omba, kukaa barabarani. Hiyo ni hali ni ya kutweza nini utu wao. Kuwa mlemavu sio kwamba umekosa kila kitu. Unapokuwa na akili timamu, wewe unakuwa kama mlezi wa familia, mzazi wa familia, unawajibika katika familia kwa kila hali ya kutimiza majukumu yako ya kuisaidia na kuilea hiyo familia yako. Nimenufaika na hii 2%. Nilikuwa na vifaa hafifu ofisini, lakini sasa hivi najiendesha vizuri tu kwa vifaa vile vyenye uhakika zaidi. Lakini ili nifike mbali nahitajika nifanyeje? Nisapotiwe kwa kuomba kiasi kingine kikubwa cha fedha ili kutimiza ndoto na malengo yangu. Na wengine wanaoniona kwa upande mwingine, wahitaji wenzangu watakuja kujifunza kwangu na wataniuliza, wewe unafanya nini? Kuliko kipindi cha nyuma ukiwa mlemavu tu mnaambiwa muunde vikundi. Mtu mwingine hana taaluma yoyote, amekulia katika mazingira magumu. Kwa hiyo inakuwa mnaendelea na shughuli, lakini mwisho wake ni vurugu tu ya kwanza kutupiana maneno. Lakini sasa hivi serikali iliposikia kilio cha mmoja mmoja kujisimamia yeye mwenyewe, tumeshukuru sana. Tunaomba tufike mbali zaidi ya hapo.
Joseph Swalala ni afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ya Kishapu. Labda ndugu mtangazaji, kama ulivyouliza, ni kwamba ni kweli kuna tofauti kubwa sana ya uwezeshaji wa wananchi katika huduma za kijamii, nikianzia na miundombinu. Miundombinu ya zamani iliyokuwa ikijengwa ilikuwa izingatii mahitaji ya watu maalum kama watu wenye ulemavu, lakini kutokana na sera nzuri na maendeleo ambayo yamepatikana tangia uhuru, miundombinu sasa yote imeelekezwa kwamba iwe ni rafiki kwa watu wenye ulemavu. Unaweza ukaona kwamba majengo yanajengwa hata kama halina lifti, lakini walau inatengenezwa namna ambavyo ni lazima zifikike, kwamba njia zinaruhusu watu wenye ulemavu kupita na vyombo vyao vya usafiri. Lakini bado tumeweza kwenda mbali zaidi kwamba kutokana na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, watu wenye ulemavu nao wametengewa asilimia zao 2. Hayo ni maendeleo ni makubwa, hayakuwepo zamani, na wamefikiria wakaona kuwa watu wenye ulemavu pia nao wana haki ya kupata mahitaji muhimu. Kwa hiyo wametengewa asilimia 2 kutokana na mapato ya halmashauri. Kwa hiyo wanaendelea kunufaika, wanafanya biashara mbalimbali, wanaendeleza miradi kwa lengo la kupata mahitaji waweze kukidhi mahitaji yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.